Tulikuwa na jumla ya timu 24 ambazo zilianza katika hatua ya robo fainali kwa kila wilaya, na leo hii jumla ya timu 12 zimefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali, na katika hatua ya nusu fainali hii timu zote hizi 12 kwa maana ya timu 4 4 kwa kila wilaya tumezikabidhi jezi seti moja ambayo ni zina ubora wa kutosha, na jezi zote kwa pamoja, pamoja na gharama za usafiri ambazo tunakwenda kuwapatia, ambazo tumewapatia leo hii, vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tunaamini kwamba zitawasaidia pia kushiriki katika michuano mingine itakapokuwepo, lakini vile vile kushiriki kikamilifu katika michuano hii. Ninaamini kwamba timu zote ambazo tumezikabidhi jezi, kila watakapokuwa wanakutana kufanya mashindano, wapate wasaa pia wa kuzungumzia swala zima la kiuchumi, swala la zao la kahawa, ili kusudi waweze kuondokana na umaskini, tukiamini kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira, michezo ni furaha, lakini vile vile michezo ni uchumi.
Kwa majina anaitwa Moses Kuyela, ni kiongozi wa timu ya Kamachumu Stars. Mimi kama kiongozi kwa kweli tunakishukuru KCU kwa maana ya waanzishaji na waandaaji wa ligi hii ambao sasa inaenda kuwa fursa kwa vijana, lakini hadi leo tumeweza kufikia hatua ya kuingia nusu fainali. Tushukuru na tuweze kujipongeza sisi ambao tumeweza kutoka hatua ya robo fainali, na kiukweli haikuwa rahisi. Tushukuru kwamba viongozi waliweza kusimamia michezo yote vizuri wa KCU pamoja na kamati zote za michezo kwa kila wilaya, na hatua hii mpaka tunaweza kufikia hatua ya nusu fainali. Hivyo tuko tayari sasa kuingia katika hatua ya nusu fainali, na naamini vijana sasa itakuwa ni fursa zaidi kwa maana ya kuweza kujitangaza, ikiwezekana hata nje ya Muleba, nje ya wilaya zingine ambazo pia zinashiriki ile ligi hii. Naamini itakuwa ni fursa nzuri kwa vijana. Kwa hivyo tuko tayari na tunaishukuru KCU kwa kuweza kuleta mashindano haya.
Ushindani unaozungumziaje? Ushindani katika hatua ya awali ya mzunguko ulikuwaje?
Kwa kweli kusema ukweli ushindani ulikuwa ni mkubwa. Tumeweza kusikia timu ambazo pia zina upinzani mkubwa katika wilaya mbalimbali, lakini pia kwa wilaya ya Muleba tuna timu zetu ambazo zina upinzani mkubwa hususan Muhutwe na Kamachumu, na mimi itakuwa ni mchezo mzuri na huenda pengine ukawa na matokeo ya kuweza kusisimua mashabiki na wafuatiliaji wote wa mpira kwa wilaya ya Muleba.
Matarajio yenu ni yapi sasa?
Matarajio ni kuendelea kuwaunga mkono viongozi hususan wanaoanzisha mashindano kama haya kwenye mkoa wetu wa Kagera. Leo wameanza KCU, pia tuwaombe sasa na viongozi wengine, taasisi mbalimbali ziweze kujitokeza ili ziweze kuwapa fursa vijana kupitia michezo na hatimaye waweze kujua fursa zilizopo kwenye kilimo, na itakuwa ni chachu kubwa ya maendeleo kwa vijana kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Engineer Aludeni Gharibu, ni kiongozi wa Bukoba Municipal Council Sports Club kwa maana ya BMC. Sisi ni washiriki au ni timu shiriki kwenye haya mashindano ya Kahawa Cup 2020 2023. Sisi kama viongozi tumefurahi kupata mashindano haya na pia tumepewa elimu kuhusiana na kuchangamkia fursa. Tulikuwa hatujui awali kwamba vijana wanaweza wakalima kahawa. Tulikuwa tunajua kahawa ni wazee tu ndio wanaweza wakalima, lakini kwa sasa tumepata elimu hiyo na tunaichangamkia vizuri kama mlivyomsikia mwenyekiti takwimu zake alizozitoa, na baadhi ya viongozi kama wilaya ya Misenyi wametoa hadi mashamba kwa ajili ya kilimo cha kahawa kwa vijana. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa.
Kimchezo, kimpira, umezungumzia upande wa fursa. Vipi kwa upande wa vipaji?
Kimpira ni imeibua vipaji kwa namna moja au nyingine, na imetia hamasa kwa wachezaji kwa maana ya zawadi na vitu vingine, lakini kubwa zaidi ambalo naweza nikasisitiza ni hilo, kwa sababu vijana wengi unakuta wana vipaji lakini kutoka kimpira ni ngumu. Kwa hiyo unapomletea fursa ya kahawa ni rahisi zaidi naye kupata maisha mazuri. Kwa hiyo vijana wengi wataenda huko na watalima kahawa.
Asante.
Kwa majina naitwa Mwinyi Mwinyi alimaarufu Mwinyi Beko. Na leo tumefanya kikao hapa na waandaaji wa mashindano ambao sisi, mimi kama katibu wa BUFA ni msimamizi katika wilaya yangu ya Bukoba. Ni kwamba tumevuka hatua ya nusu fainali sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea na mashindano, lakini kitu ambacho tumejipanga ni kwamba changamoto ambazo zimejitokeza raundi iliyopita tulishazifanyia marekebisho. Sasa hivi tunazitaka tu timu ambazo zimeshaingia katika hii nusu fainali wajipange, kwani kanuni hasa zitafuatwa.
Wamehamasisha vijana wengi sana ambao wamejitokeza katika michezo, na sisi kwa upande wa chama cha mpira wilaya hii ya Bukoba, manake tumeona vipaji vingi. Sasa ni jukumu letu sisi wasimamizi wa hii michezo ya mpira wa miguu kuhakikisha vipaji hivyo tunaviendeleza na wanakuwa katika hali nzuri, kwa sababu kuna timu mbalimbali kubwa kubwa zinatafuta vijana ambao kwa sasa hivi sisi tutaendeleza vipaji vyao.